Naitwa Madam Zakia Saidi Mwambiko, ni mkurugenzi kituo cha Zakahana Orphanage Center kilichopo Kagongwa. Karibu sana wewe mdau katika kituo hiki kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto kwa chochote ulichonacho. Karibu sana ili watoto wajisikie kwamba na wao wana watu. Asante.
Boss.
Unapenda kuwa nani? Nani?
Boss. Kwa majina naitwa Hanifa Juma, napenda kuwa mwalimu. Majina naitwa Kavi Juma, napenda kuwa rubani.
Napenda.
Zamda.
Unaitwa nani?
Zamda.
Zamda. Unapenda kuwa nani Zamda?
Napenda kuwa Mama Samia.
Asante. Ehe, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Dismas Leonard. Napenda kuwa meneja wa benki.
Napenda.
Napenda kuwa rubani.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa
Na mtazamaji, hichi ni kituo kinachopatikana manispaa ya Kahama wilayani Kahama,
Napenda kuwa rubani.
Unapenda kuwa rubani.
maeneo ya Kagongwa. Kituo hichi kinaishi na watoto wanaotoka katika mazingira magumu, yani kinalea wale watoto yatima.
Kwa majina naitwa Kaila
Mpaka sasa kituo hichi kina takribani watoto zaidi ya 17 ambao wao wengine wametolewa katika ustawi wa jamii kwa changamoto mbalimbali. Watoto hao wana mahitaji mengi, lakini pia wana ndoto.
Majina naitwa Daudi Emmanuel Masunga, napenda kuwa mwanajeshi.
Wapo wanaotaka kuwa madaktari, wapo wanaotaka kuwa marais, lakini wawe wote wanakutegemea wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, ili uweze kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine.
Dereva. Salum. Rubani.
Hivyo kituo hichi kinakukaribisha wewe ndugu jamaa na rafiki unayeguswa kwa namna yoyote ile, basi unaweza kukifikia moja kwa moja. Ni manispaa ya Kahama hapa maeneo ya Kagongwa. Kituo hichi kina mahitaji mbalimbali kama ambavyo utaenda kumsikiliza mkurugenzi wa kituo hichi atakavyokwenda kukualika. Na mimi nikualike tuweze kushiriki kwa pamoja kuweza kuwasaidia watoto hawa ili na wenyewe ndoto zao ziweze kutimia.
Wazazi wetu naomba wasaidie.
Wapendwa, mimi ni mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto yatima kinachoitwa Zakahana Orphanage Center kilichopo Kagongwa Iponya. Kituo hiki kina mpaka sasa kina jumla ya watoto 17 ambao wameletwa na maafisa wa ustawi, lakini kituo hiki kiko chini yangu, lakini kwa ushirikiano mkubwa sana wa watu wa ustawi wa jamii. Nisiposema hili nitakuwa mchoyo wa fadhila, hasa kwa afisa Abubakar Nuru Kibakaya, lakini wakishirikiana na afisa Swahiba. Kiukweli wananipa ushirikiano mkubwa mpaka kufikia hapa. Lakini ndani ya kituo hiki tuna changamoto ambazo zinanikuta hapa na pale, kwa sababu mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio msimamizi, basi nakutana na changamoto za hapa na pale. Changamoto ninazokutana nazo hasa kabisa ni upande wa chakula, malazi na vitu vidogodogo vya hapa na pale. Changamoto hizo zinanisababisha mpaka najikuta nashindwa kutekeleza yale ambayo ni ya msingi zaidi. Hivyo nilikuwa naomba wadau wale ambao ni walengwa wanaguswa na hiki kitu tunachokifanya cha kulea hawa watoto, basi wanaweza wakafika tukasaidizana. Fika uwaone, uongee nao, lakini pia tusaidizane kwa hali yoyote ile, kwa sababu si kituo changu peke yangu. Hawa watoto ni wa kwetu wote. Haujui kesho yako wala haujui leo yako, na wao pia hawakupenda kwamba wawe katika kituo, lakini huwezi ukajua. Hivyo sogea karibu, tushirikiane tuweze kuwafikisha sehemu salama watoto hawa. Karibuni sana wapenzi. Namba yangu ya simu napatikana kwa namba 2. Namba ya kwanza Hii ni Voda, ni 0767 13 43 55. Lakini nambari yangu ya pili ni namba ya Airtel ni 0787 13 43 55.
Tunapenda ndoto zetu zitimie, wazazi wetu tunaomba utusaidie. Tunapenda ndoto zetu zitimie, wazazi wetu tunaomba utusaidie.